Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Darsa ni ya Bulughul Maram. Maudhuu bado ni masala ya sijidatu as-sahwi. Leo tuna hadithi ya 268. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, hadith kutoka kwa sahabiyu Jalil Abi Sa'id al-Khudri amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema, idha shakka ahadukum fi salatihi, pindi akiwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, akitia shaka mmoja wenu katika swala yake, falam yadri kam salla, ikawa hakujua rakaa ngapi ameswali. Akiingiwa na shaka ikawa hajui kam salla, rakaa ngapi ameswali, sijui ya tatu, sijui raka ya nne. Shakka fi adadi rakaat. Nini cha kufanya? Falyatrahi shakka, aitupilie mbali shaka. Waliyabni ala mastaiqan, ajengee yakini, ambapo yakini hapo ni kuchukua ile idadi ya chini. Mimi swali 4 3 4, acha nifanye tatu bana. Aitupe shaka, ajengee yakini. Taban kuna riwaya, kuna hadithi nyingine inasema waliyataharra sawab, ajitahidi kutafuta sawab kwamba 3 4 3, ile ambayo ataona moyo wake umetulizana, 4 bana, 3. Hii ni at-taharri. Lakini riwaya hii ni masala albinau ala al-yaqin, ajengee yaqini ambayo ni idadi ya chini. Kwa hiyo raka ya tatu, ya nne, ya tatu, cha hesabu ya tatu. Kwa atamalizia, atakamilisha. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallim, kisha asujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Asujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Haya, kwa kuwa alikuwa na wasiwasi na kujengea yakini, amejengea idadi ya chini, lakini upo uwezekano kweli zilikuwa tatu au ilikuwa nne, lakini akaingiwa na wasiwasi. Sasa fa in kana salla khamsa, kama uhalisia kumbe ameswali rakaa tano, paliposema bwana hizi tatu kumbe zilikuwa nne, alivyoongeza moja kumbe imekuwa tano, lakini yeye ajui, alikuwa na shaka. Kama zimefika idadi rakaa tano, shafa'ana lahu salatahu, basi hizi sijida za sahu zitakuwa zimedhibiti, zimeiweka sawa ile sala yake. Wa in kana salla tamama, na kama atakuwa ameswali rakaa kamili, kwamba alikuwa na shaka tatu nne, ngoja nijengee tatu yakini, na kweli kumbe zilikuwa tatu, alivyomalizia moja kwa ya nne kweli. Sijida tusawi ya nini tena? Hizi zimesaidia nini wakati ameswali nne kamili? Hizi sijida kanata targhiman lishaitani, zitakuwa hizi hazina hasara, ni kumtia hasara, ni kumuudhi shetani. Kumuudhi shetani ambaye yeye ndiye ambaye analeta vurugu, watu kusahau, anapenda hivyo vitu, watu wasahau, wakose sala. Pia apendi kumuona mtu anasujudu. Kwa hiyo kitendo cha kusujudu ni kumuudhi shaitanu lain, adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi ameipokea al-Imam Muslim, hadithi ya 571. Naam. Kwa hiyo mafunzo ya hiyo hadithi al-akhi al-Muslim, kwanza hii inataja moja kati ya sababu za sahwi. Kuna kupunguza katika sala, kuna kuzidisha na kuna kuwa na shaka. Nimefanya, sijafanya, nipo idadi ya rakaa ngapi ngapi, ashaku. Kwa hiyo kuna an-nuksani kupunguza, aziada kuzidisha, na kuna shaka. Ahadu asbabi sujudi sahwi ashaku fi sala. Moja kati ya sababu za kusujudu sahwi ni kuwa na shaka katika sala. Wa hadha alhadithu fi hukmi sujudi sahwi lishaki fiha. Hadithi ambayo tupo nayo ya Abi Said inaelezea hukumu ya mtu akisahau sasa katika sala akiwa na shaka. Hadha ma lam yakuni shakku waswasan yulazimu linsan. Lakini shaka ambayo tunaizungumzia hapa ambayo itahusika na sahau, shaka ya kawaida sio wasiwasi. Yaani wasiwasi mtu kila swala akiswali kwamba hii rakaa ngapi sijui, huyu ni muwaswasi, ana tatizo la waswasa, tupia pembeni, wewe endelea na swala yako. Huyu ambaye kila siku yeye ana shaka, kila siku anasujudi sawi, kila siku, hii sio shaka, hii ni waswasa. Weka pembeni, yeye iathiri swala. Lakini tunatokea leo imemwingia shaka, sio rakaa ngapi. Hii ni shaka ambayo ndio inazungumziwa hapa. Naam. Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah anasema ma kana fi sahabati muwaswas walau adraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almuwaswasina laqatalahum. Anasema katika maswahaba kukuwa na hawa wenye tatizo la waswasa sana, swali ngapi ngapi, kila siku kila dakika, hapana. Almas'ala thania wal faida thania al-akhi al-habib, faida ya pili ni kwamba dalla alhadithu ala anna shakka fi salati idha kana la yadri hal ma sallahu mathala rak'atayn au thalatha annahu yatrahu shak wa yabni ala al-yaqin wa huwa al-aqal. Hadithi inaonyesha mwenye shaka katika swala yake, kawa ajui amesali tatu au nne, mbili au tatu au ngapi, shaka aitupilie pembeni, achukue yakini ambayo ni idadi ya chini. Kama wasiwasi wako 2 3 2, jenga 2, 3 4, hesabu ya 3 ndio yakini. Naam. Wa qabla salami yasjudu sajdatai as-sahwi, kabla ya kutoa salamu atasujudu sijida mbili kwa sababu ya kusahau kule. Al-Imamu An-Nawawi Abu Zakaria rahimahullah anasema man shakka wa lam yatarajjah lahu ahadu tarafaini bana ala al-aqalli bil ijma. Atakayekuwa na shaka sijui idadi ya rakaa ni ngapi, na hakuna upande ambao ukawa na nguvu kwa, hapana na wasiwasi, lakini itakuwa 4 tu hii au itakuwa 3, ikawa ana shaka yeye, hakuna upande ambao umekuwa una nguvu, atajengea idadi ya chini. Kama shaka yake 4 3, atahesabu 3, 2 3, atahesabu 2. Itabidi afanye hivyo kama hakuna upande ambao amemili, na hii ni kwa makubaliano ya wanawachuoni. Bikhilafi man ghalaba ala dhani annahu salla arba'an, kinyume na mtu ambaye atakuwa na shaka kidogo, lakini ghalabatu dhanni kwake asilimia kubwa inaonyesha mswali 4, itakuwa mimi ni 4 tu. Hiyo ndio tahari sawabu, ajitahidi ule upande atakayelalia ufanyie kazi.
Lakini shaka ikiwa 3 4 3, haelewi kabisa, hakuna upande ambao una nguvu, achukue hii namba ya chini. Hii ni fiqh al-akhi al-habib. Unakuwa na shaka una swali isha, bado umechelewa hapo nyumbani au imamu au nani, hii rakaa ya tatu ya nne ya tatu ya nne, piga mahesabu, itakuwa ya nne ndio na uhakika nao. Hii tahari sawab, 3 4 3, kila ukiangalia hakuna upande wote ambao una nguvu sana. Jengea tatu, malizia rakaa iliyobaki, sujudu sahau. Hadha huwa almashhuru ala ani al-Imam Ahmad yabni ala ghalabati dhanni wa ala hadha ghalibu umuri shari. Kauli maarufu katika masala kama haya kwa Imam Ahmad ni kujengea ghalabati dhani, kule ambako kuna asilimia kubwa kwa katika dhana yako. Sasa misingi mingi ya dini ipo hivi. Yaani katika hii shaka shaka shaka, Imam Ahmad asema jengea kwenye ghalabatu dhani, sio kwenye idadi ya chini tu pale ambapo kati ya tatu na unakoona kwenye asilimia kubwa, hesabu hivyo hivyo. Alhadithu sarihun fi sihhati salah wa annahu lam yatara alayha ma yubtiluha. Pamoja na hii shaka, ukifanya ulivyoelekezwa, hesabu idadi ya chini, malizia haraka, lete sahau. Hadithi inaonesha swala ni sahihi, hakuna kikubwa cha kuvunja sala kilichotokea. Hii ndiyo kauli ya wasomi wengi wakiwemo maimamu watatu Maliki, Ahmad, Shafi. Lakini kuna baadhi ya matabiina wamenukuliwa wakisema mtu arudie swala kama hii, airudie swala yote. Lakini hii hadithi ni hoja dhidi yao. Mtume ameelekeza dawa ya kuitibu swala iendelee kuwa mzima, hajawaambia arudie. Yaani maana kuna baadhi ya maulama sasa wa kitabiini wanasema ikitokea shaka kama hii arudie sala, sala yaifanyie iada, airudie. Ashaku huna inda alfuqaha wa huwa ma duna alyaqin. Shaka hapa kinyume cha yakini, yani wanachuoni wanasema fayashmalu dhanna alladhi huwa tajwizu amraini ahaduhuma adhafu min al-akhar wa yashmalu shaka alladhi huwa mustawa tarafaini. Shaka hapa kwa maana kinyume cha yakini, inaingia shaka ile wasiwasi asilimia sawasawa au 1% kidogo ina nguvu kidogo, zote ni shaka kwa hapa katika huu mlango. Wasomi wengi wanasema hivyo. Kwa hiyo cha muhimu atajengea yakini, ila kama kuna ghalabatu dhani, kwa upande kuna asilimia kubwa na uhakika, hiyo ndiyo tahari sawab atazingatia huko. Twende mapumziko, tutarudi na haya masala magumu kwa kweli, lakini tutarudi kuyarudia tena kuyaweka vizuri. Hayakallah.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mujaddadan katika Bulughul Maram. Tahdidan tunaangalia masala ya sijidatu sahwi. Tumeisoma hadithi ya Mtume, mtu ambaye anasali akawa na shaka ajue ameswali rakaa ngapi, ajengee yakini, aitupe shaka, ajengee yakini na afanye sijidatu sahwi kama hadithi hii tulivyoisikia mwanzo wa kipindi, biidhnillahi azza wa jalla. Naam. Kuna maneno ya wanawachuoni mbalimbali. Taqiyuddin katika Ikhtiyarati anasema man shakka fi rakaati bana ala ghalibi dhannihi, atakaye kuwa na shaka katika idadi ya rakaa ajengee kule kwenye dhana nzito kwake, kwenye dhana kubwa.
Na hii ni riwaya kwa Imam Ahmad na ndio msimamo wa Ali bin Abi Talib, Ibn Mas'ud. Mambo ya sheria mengi yanazingatia hivyo. Hata katika tawaf unazunguka Kaaba takiwa mara saba, ile raundi saba, hii tano sita, hii tano sita. Kama una uhakika sehemu fulani kidogo asilimia nyingi, hesabu hivyo, vinginevyo utajengea namba ya chini. Hivyo hivyo kwenye Safa, hivyo kwenye kurusha mawe, jiwe hili la sita, la tano, la sita, utajengea ghalabatu dhani kule kwenye nguvu katika wasiwasi wako, wa ila hakuna, utajengea idadi ya chini. Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah, shekhe mkubwa kabisa, tafsiri yake Taisirul Karim Rahmani maarufu, na kitu ambacho wengi wetu tunajisahau, tafsiri ameitunga akiwa chini ya miaka 30. Lakini angalia ilivyokuwa kawi, leo imekuwa ni marji kubwa kwa talabatul ilm. Wenzetu namna gani ambavyo umri wao umekuwa ni mubarak, wameutumia vizuri umri. Mtu chini ya miaka 30 ametunga tafsiri ya Qur'ani kamil. Wallahi, Nawawi amekufa chini ya miaka 40. Kabla ya miaka 40 ametunga Riyadha Salihin, Al-Adhkar, Sharh Muslim, Al-Majmu' ameianza, imebakia milango, Rawdatu Talibin wa ghairiha min al-muallafati an-nafi'a haqqa. Vitabu vyake kibao ambavyo vina manufaa kwa Waislamu, vyote, kazi yote hiyo kabla al-40. Salamu wenzetu wametumia umri vizuri sana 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 katika kutafuta elimu na kuitoa elimu. Allah awalipe kheri. Sheikh Abdurrahman Saadi anasema wa asahhu al-aqwali fi shakki al-musalli fi adadi ar-rak'at. Sahihi kama ndio talkhis, kauli sahihi zaidi pale ambapo mswaliji anashaka katika idadi ya rakaa 3, 4, 2, 3, annahu yabni ala al-yaqini wa huwa al-aqal in kana shakku musawiyan au al-aqalli arjah. Atahesabu idadi ya chini, kama 3 4 atachukua 3, kama wasiwasi wake 3 4 3 4 ni sawa sawa 50 50, au kama hiyo idadi ya chini ndio ina nguvu kwake, ndio wasiwasi mkubwa upo hivyo. Wa annahu yabna ala ghalabati dhanni idha kana lahu dhannun rajih, lakini katika wasiwasi wake 3 4, kama kuna upande amemili sana atauzingatia huo. Kama ni sawa sawa 3 4 tawa 3 4, hakuna aliko base aliko mili, achukue idadi ya chini 3 4 takuwa 4 bwana, hizi na 4 bwana, 3, lakini 4. Akiwa na uhakika na upande fulani aufanyie kazi huwe, na hii ndiyo tahari sawab. Wa ala hadha tatanazzalu alahadithu sahiha. Kwa tarjihi na tafsiri hii hadithi sahihi ndio zinachukua, sababu kuna hadithi zinahimiza kuchukulia yakini, kuna nyingine zinahimiza tahari sawab. Cha kufanya ni hichi. Fahadithu Abi Sa'id yadullu ala rujuihi ila al-aqalli ma'a shak. Hadithi ya Abi Sa'id ambayo tumeisoma inaonesha akiwa na shaka achukue idadi ya chini. Wa hadithu Ibn Mas'ud yadullu ala rujuihi ila dhannihi. Hadithi ya Ibn Mas'ud inaonesha aangalie ile dhana yake kubwa ipo upande gani. Wa huwa sarihu fi dhalika liqawli faliyataharra sawaba. Ipo wazi hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba akiwa na wasiwasi ajitahidi kutafuta kwenye kupatia. Kwa kuna hadithi inasema ajitahidi kutafuta kwenye kupatia, kuna hadithi inasema achukue idadi ya chini. Zote ni hadithi za Mtume, zote zinatakiwa zifanyiwe kazi. I'malu dalilaini khairu min ihmali ahadihima. Tasema upo na wasiwasi katika sala, angalia wasiwasi wako. Kama 50-50, shika namba ya chini. Kama katika wasiwasi kuna upande umemili, zingatia huo, swali swala yako.
Katika mazingira yote utapiga sijida tu asahwi, utapiga sijida tu sahwi biidhnillahi azza wa jalla. Al-akhi al-habib, hadithi nyingine katika huu mlango tuianze, huenda baadhi ya sherehe zake tukaendelea nazo katika darasa linalofuata. Hii ni hadithi ya Ibn Mas'ud katika masala ya sahau. Tuliambiwa kuna hadithi tano. Kuna hadithi mbili za Ibn Mas'ud, kuna hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Abu Huraira, Abi Sa'id al-Khudri. Tilka al-ahadith umda wa hujja, hizo hadithi ndio asili na msingi katika masala ya sahau. Ibn Mas'ud anasema, Allah muiradhi, anasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume aliswali, falamma sallama qila lahu, Mtume alivyotoa salamu akaambiwa, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ahadatha fi salati shay'un, kuna chochote kipya kimetokea katika sala? Baada ya kutoa salamu, kuna mabadiliko katika sala ewe Mtume? Qala wama dhak, Mtume anasema vipi, kwani nini, kuna nini? Wakamwambia sallaita kadha, umeswali hivi hivi hivi, yani kuna mapungufu fulani. Qal fathana rijla, Mtume pale pale kakunja miguu, pale pale anakaa kitako kupiga sijida za sahau, kakunja miguu, wastaqbala alqibla, akaelekea qibla, fasajada sajidataini, akasujudu sijida mbili, thumma sallam, kisha akatoa salamu. Kwa Mtume aliswali akamaliza. Baadaye watu wakamwambia kuna mabadiliko katika swala nini? Wakamwambia tatizo bwana, umeswali hivi hivi. Pale pale Mtume akaleta sijida mbili za sawa, kakaa pale kikao pale, kasujudu sijida mbili, akatoa salamu. Thumma aqbala ala nnasi biwajhihi, kisha akawaelekea watu kwa uso, akawaelekea watu akawaambia, innahu law hadatha fi salati shay'un amba'tukum bihi, kungetokea mabadiliko katika sala ningekwambieni. Kama kwenye sala kuna mabadiliko mimi ningekwambieni. Walakin inama ana bashar, kilichopo hapa mimi ni mwanadamu tu, mithlukum, kama nyinyi, ansa kama tansau, nami ninasahau kama nyinyi mnavyosahau. Sawa. Ish almatlub? Fa idha nasitu fadhakkiruni, mkiniona nimesahau nikumbusheni, wala msihofu, nikumbusheni, mimi ni mwanadamu. Kama katika swala kuna mabadiliko, mimi nakwambieni mapema. Wa idha shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawaba. Sasa mmoja wenu akiwa na shaka katika swala yake, raka tatu, sijui ya nne, sijui ya pili, sijui ya tatu, falyataharra sawaba, ajitahidi kutafuta usahihi. Yaani aumize kichwa hapa, tatu nne, ipi sahihi? Hii ndio hadithi inayozungumzia kuchukua upande ambao umelala sana, una nguvu sana. Na hadithi iliyopita kwamba ajengee yakini, shaka ni ajengee yakini ambayo ni namba ya chini. Hii inasema faliyataharra sawab, ajitahidi kupatia hadithi zote sahihi, hazigongani. Shaka yako 50 50, shika idadi ya chini ya namba. Shaka yako kuna upande sasa unaona ni sahihi zaidi, basi shika huko. Faliyutimma alaihi, amalize sala kwa misingi hiyo. Thumma liyasjud sajidataini, kisha asujudu sijida mbili. Kwa hiyo ikhwa, hata ukifanya tahari sawab 3 4 3 4 bwana, 4 ndio na uhakika nayo kiasi. Hata ukichukua hivyo sijida mbili zipo pale, kwa sababu ishaka tu mushkila. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Katika riwaya nyingine ya Imam Bukhari kuna maneno faliyutimma thumma yusallim thumma yasjud, atoe akamilishe, kisha atoe salam, kisha afanye sijida sahau baada ya salamu. Katika riwaya nyingine ya Muslim, Mtume sajada sajadatai sawi baada salami wal kalam, Mtume alisujudu sijida mbili za sahau baada ya kuzungumza, baada ya kutoa salamu na kuzungumza.
Tayib, sehemu ya sijidatu sahwi ni utata mkubwa, kauli nyingi za wanawachuoni. Tumesema mara nyingi Abu Hanifa anasema sahau zote baada ya salamu. Imam Shafi anasema sahau zote kabla ya salamu. Maimamu wengine wametoa michanganuo mbalimbali, lakini kauli ambayo tumeona labda ya kati na kati, kama tatizo lako ni mapungufu kabla ya salamu, kama umeongeza kitu baada ya salamu, kama ni shaka, kama shaka umejengea yakini, umechukua idadi ya chini, sujudu sahau kabla ya salamu. Kama ile shaka umefanya tahari sawabu, umechukua upande wenye nguvu, unaona una nguvu, utasujudu sijida mbili baada ya salamu. Leo tuishi hapo, tuje kuendelea na hii darsa. Hayakumullah wa jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil hadithi dalala ala sujudi sahwi li ziyada sahwan fi sala wa annaha la tuadu bal yusjad sujudu sahw wa yujbaru bihima khalalu salah. Kwamba ikitokea imamu au mtu mswaliji munfaridi peke yake amekosea akaswali swala rakaa tano,